Naamini umewahi kukutana na hizi video za huyu kijana na uhakika kabisa uliziona ni za kawaida na pengine ukazipuuzia ukaendelea kuscroll kutumia ukurasa wako wa Instagram. Sasa huyu kijana anaitwa Kaluputix, ni kijana kutoka Ethiopia, ni mwanamitindo ambaye ametokea mazingira ya kimaskini na mazingira ya kawaida sana, lakini alikuwa na kipaji chake. Ukiangalia hizi video ni video ambazo alikuwa akionyesha ubunifu wake wa mavazi ambayo mavazi haya yalikuwa ni ya kitofauti sana na yakawastaajabisha wengi kwa sababu yamekuwa ni mavazi ambayo yakionekana katika movies za huko Marekani na movies ambazo zikiwa sana sana kwenye movies za kufikirika, yani hakuwa na mtu ambaye anawafikiria yale mavazi kuyaleta katika uhalisia wa kibinadamu. Sasa siku ya Ijumaa kijana huyu ameingia mkataba au ameingia makubaliano na Instagram, ambapo hapo kabla Instagram waliwahi kumtafuta ili waweze kufanya naye biashara na waweze kufanya naye kazi ya fashion. Kama tunavyofahamu kuna watu wengine wa fashion ambao wamewahi kujaribu kufananishwa na huyo kijana, kama kuna Wisdom K ambaye huyo ametokea Nigeria, ana asili ya Nigeria pamoja na Marekani. Alafu kuna huyu Icekoff kutoka Ghana, kuna Ricky Thompson kutoka USA. Sasa hawa ni moja kati ya mafashionist ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika tasnia hii ya fashion kwa muda mrefu hapa duniani. Sasa huyu kijana pia naye alijaribu kutafutwa na Instagram ili aweze kufanya naye kazi, lakini huwezi amini hakureply. Tunafahamu kwamba ukitafutwa na kampuni kubwa lazima utakuwa excited, lakini huyu kijana alicool tu na hakuwajibu kitu chochote. Lakini baada ya muda fulani na kushauriwa na ndugu zake pamoja na marafiki, aliweza kukubaliana nao, na siku ya Ijumaa Instagram walienda kwao na kuweza kufuata utaratibu wowote ule ili waweze kuingia kwenye makubaliano. Sasa hii inaonyesha ni namna gani ambavyo kitu ambacho unakifanya unaweza ukakiona ni cha kawaida au watu wanaweza kukidharau, maana ukiangalia muundo wa nguo alizokuwa anazitengeneza ni nguo ambazo ni za ajabu. Anavaa magunia, anavaa nguo ambazo ni pana kubwa za ajabu ambazo ni za kustaajabisha ukizitazama, yani hauwezi ukafikiria kwamba hii kitu ni content au hii kitu ni pesa. Kwa hiyo hii kitu inaonyesha kwamba wakati wa Mungu unapofika ni wakati sahihi. Usimdharau mtu kwa unavyomuona na pengine unachokifanya usikikatie tamaa. Wewe kama ni kijana una talent, wewe kama ni kijana una kitu cha kufanya, hebu usisikilize maneno ya watu, usikilize kile kitu ambacho watu wanakisema. Wewe fanya ambavyo unaamini kwamba unaweza kufanikiwa. Tumeona kuna madesigner wengine hapa hapa Bongo, kuna kama Lada Designer, kuna wengine wengi sana, madesigner wengi ambao wanafanya poa sasa hivi. Kuna Jeff Makodi, wengi sana wanajitahidi na wanafanya poa sana. Kwa hiyo mimi naamini kama wewe unaamini katika talenti yako, hebu bwana usikate tamaa na endelea kupambana. Na kitu kingine ambacho natamani uniambie kwamba huyo ni dogo ambaye yuko Ethiopia, ni dogo gani mwingine au ni designer gani mwingine ambaye wewe unamuona anafanya poa sana, lakini unaona Watanzania kama hawajampa jicho au hawajampa sikio kuona kile ambacho anakifanya yeye? Hebu mtagi hapo chini. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni CWB Cawabe Media.